Habarini za mchana na karibuni katika mkutano huu wa wanahabari kuelekea mchezo namba 155 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Mbeya City kutoka jijini Mbeya. Mchezo huo unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku. Tuko hapa makao makuu ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambao ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya NBC. Lakini unaweza kufuatilia mkutano huu kupitia wadhamini wenye haki za matangazo ya television Azam TV, pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari pamoja wakiongozwa na wadhamini wenye haki za matangazo ya redio TBC. Mimi ni Karim Boimanda, niko hapa kuongezea mkutano na moja kwa moja tunamuona nyota Sixtus Sabilo akiwa ameambatana na kocha msaidizi wa kikosi cha Mbeya City Anthony Mwamlima, ambao wenyewe wanakwenda kueleza namna ambavyo Mbeya City imejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club hiyo kesho. Karibu sana coach, zungumza na wanahabari, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, kisha tutamkaribisha captain. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii salama, lakini sisi kama Mbeya City kwa kutufikisha jijini Dar es Salaam salama. Tumetoka Mbeya, tuna siku ya tatu leo nafikiri, kwa ajili ya angalau kuizoea hali ya hewa ya Dar es Salaam. Najua Dar es Salaam hali ya hewa tofauti na Mbeya, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunamshukuru wachezaji wetu tuliosafiri nao wote wako salama. Tumefanya mazoezi ya mwisho jana na tumejiridhisha kwamba wachezaji wetu wako salama, na tunachongoja ni namna gani kesho dakika 90 zitatupa matokeo. Tunawaheshimu Simba kwa maana ni timu kubwa, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa kushindana nao. Hii ni ligi. Unajua unavyojiandaa na timu kubwa kama Simba na Yanga, tension yake inakuwa tofauti na unavyojiandaa na timu zingine. Wote tunalijua hilo. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City tumejiandaa vizuri, tumewaweka wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri. Naamini kesho Mungu akipenda, basi wakiamka salama, inshallah tutapata matokeo yaliyo bora.
Asante sana mwalimu kwa maelezo hayo mazuri ya utangulizi, na ni wakati wenu sasa wanahabari kuuliza maswali kwake. Karibuni sana. Yes, karibu.
Coach, kwanza poleni na safari, lakini pia karibuni Dar es Salaam kwa mara nyingine. Swali langu, Mbeya City ni timu ambayo inausumbua Simba, si pale Mbeya lakini pia si hapa Dar es Salaam. Je, tueleze Simba wategemee kipi ambacho pengine mashabiki kitawastaajabisha katika dimba la Mkapa?
Labda niseme tu, labda sisi hatujui kama tunawasumbua Simba kwa maana sisi tunajiandaa kwa kila mechi tunayocheza nayo. Lakini niseme tu tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba, lakini cha muhimu ni namna gani tunaenda kupata matokeo. Tumekuwa na matokeo sio mazuri kama mnavyojua kwenye mechi mbili tatu za nyuma, na sio kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo ili kurudisha imani ya washabiki wetu wana Mbeya kwa ujumla, lakini na sisi wenyewe kama technical team, kuona namna gani tunapata matokeo kesho.
Asante mwalimu. Karibu swali la pili.
Yes, mchezo uliopita umetoka kupoteza kwa Azam FC goli 1-0. Na mnakwenda kukutana na Simba ambayo kwa asilimia kubwa safu yake ya ushambuliaji sababu kwamba inaongoza kwenye ligi kwa mabao. Mmejipanga vipi eneo la ulinzi kuhakikisha mnaidhibiti Simba hapo kesho?
Nashukuru, nasema tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa maana tunajua umuhimu na ukubwa wa timu ya Simba. Matokeo yaliyopita yamepita, sisi tunajiandaa kwa mchezo ujao. Ukiangalia jana wenzetu Tanzania Prison walifungwa goli 7 na wao Simba, lakini jana angalau wamepunguza idadi ya magoli. Lakini lengo letu sisi ni kwenda kushinda mechi ya kesho. Tumejiandaa na wachezaji wetu wanalijua hilo, kuona namna gani sasa tunaenda kupata matokeo kwa maana ya kupunguza au kuto kufungwa kabisa. Hilo ndio ambalo tumejiandaa. Nafikiri Mungu akipenda kesho mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu ataona. Na sisi tutaheshimu matokeo yote yatakayotokea, lakini sisi kama sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata point 3.
Asante sana mwalimu. Swali la tatu, karibu.
Sawa, mwalimu, kwanza poleni na matokeo ambayo sasa imekuwa yakihitaji City kwa sababu mlianza vizuri msimu wa ligi, lakini sasa hivi kidogo matokeo si mazuri kwa upande wenu. Labda pengine nini ni kitu gani ambacho mnakikosa kwenye michezo ya ligi ambayo mmecheza na kukosa ile performance ambayo mlianza nayo wakati ligi inaanza, lakini wakati huo huo unasema kwamba hamtazami matokeo yaliyopita, mnatazama michezo yenu ya mbele yenu, kwa sababu mnaamini kilichopita kimeshapita, lakini mchezo uliopita makosa ambayo umefanya ndio ambayo utakuwa mnafanyia kazi ili uweze kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuata. Pengine nini kinawasumbua, lakini pia mipango yenu ni ipi kuhakikisha michezo iliyokuwa mbeleni mnapata matokeo, pengine ku maintain na kubaki kwenye nafasi nzuri ya kufuzu ligi bara?
Nashukuru, swali zuri, lakini pia ukumbuke hii ni ligi. Ni kila timu inajiandaa, inabadilika badilika tuseme. Na sisi kama technical tunawaandaa wachezaji wetu kwenye uwanja wa mazoezi ili kushindana, lakini tunaangalia mchezo uliopita tulifanya makosa gani, tunafanyia marekebisho, lakini wale ni binadamu. Unaweza ukakifanya kila kitu kwenye uwanja wa mazoezi ukawapa ukapunguza yale makosa waliokuwa wanayafanya, lakini zikifika dakika 90 za mchezo unaweza akajirudia. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama technical bench ni kuwakumbusha. Hatufundishi kitu kipya, tunawakumbusha kwa sababu mpira ni huu. Ligi inakuwa ngumu kwa maana kila timu inavyoingia, kama unavyosema tulianza vizuri na kila timu sisi tunaamini kwamba tulianza na kila timu ikawa inafikiria kwamba ikikutana na Mbeya City kuna kazi. Kwa hiyo inajiandaa nayo kupambana na sisi kadri tulivyokuwa. Lakini kama unavyosema matokeo haya ya hivi karibuni yamekuwa sio mazuri, na sisi tunalijua hilo, tunalifanyia kazi. Tumelifanyia kazi. Lakini namna gani wachezaji wanalipokea, hilo ndio linakuja sasa kuwa tatizo. Na sisi kazi yetu kama nilivyosema ni kuwakumbusha ili yale makosa yasijirudie. Tuone tumemaliza kazi yetu kwa asilimia kadhaa, tuone sasa kesho wanatupa nini kwenye mchezo huo.
Umesema nyinyi kazi yenu ni kuwakumbusha wachezaji wafanye vizuri, lakini wao wakifanya vibaya pia wanahatarisha kibarua chenu nyinyi kama benchi la ufundi. Ili nyinyi kuepuka kadhia ya kupoteza kibarua chenu, ni kitu gani ambacho nyinyi pia mnawajibisha wachezaji?
Mimi nafikiri huu ni mpira wa miguu. Yaani kazi yetu sisi tunaifanya kiutaratibu. Yaani hatuhofii kupoteza kibarua kwa sababu mwisho wa siku matokeo au kazi wanayoifanya wachezaji sisi tunaiheshimu, kwa maana sisi ndio tunaokuwa nao kwenye uwanja wa mazoezi. Tunawapa kile ambacho tunafikiri kinastahili wanastahili kukipata kutoka kwetu technical bench. Lakini kama nilivyosema, zikifika dakika 90 sisi tunakuwa hatupo. Na ndio maana nimesema kuna pre-season, lakini ligi inapoanza mnaangalia ligi ina mwenendo gani. Kwa hiyo sisi tunaitengeneza timu kwa maana ya ushindani. Inapokuja sasa tofauti ya namna gani, basi isingekuwa hivyo makocha wasingekuwa wanafukuzwa au wasingekuwa wanapoteza vibarua vyao kwa kuogopa hilo. Sisi tunawakumbusha kwa sababu huwezi ukaingiza kitu kipya katikati ya ligi. Namna gani unayaona yale mapungufu yanayojitokeza, basi tunawafanyia marekebisho. Lakini marekebisho ndio nimesema yanapokelewaje sasa na wachezaji? Wale ni binadamu, lakini wana makosa, na mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kazi yetu sisi ni kuwakumbusha yale ambayo tumeyafanyia kazi kadri tunavyoweza.
Asante mwalimu. Swali la mwisho kwake.
Hilo nafikiri sisi tumeiandaa timu kama nilivyosema awali, kwa maana ya kushindana na Simba, na wao wanajua umuhimu. Nimesema tunavyojiandaa na Simba na Yanga, kwa maana hizi timu kubwa, tunaziita timu kubwa sisi Tanzania hapa kwenye ligi yetu, ni tofauti na tunavyoandaa hizi timu zingine, yani kwa maana attention, lakini muonekano, taswira ya wachezaji wanavyokuwa kambini, unaona tu kama mwalimu, unaona tu kwamba wachezaji wanaitaka mechi, kwa maana ndio mechi ambazo mimi nafikiri wao wanaamini ndio zinawapa umaarufu, lakini zinawapa umaarufu tuseme, sio? Kwa hiyo nafikiri sisi tunachokiandaa kwenye mazoezi kinakuwa mara mbili kwa maana hiyo wanayoiangalia wao. Kwa hiyo nafikiri Kama kwetu sisi kama technical bench inakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu tunaona upambanaji, tunaona ile atmosphere ya mwisho kwa maana ya ushindani kwenye ligi. Hilo ndio tunalolitegemea. Tegemei mtu mmoja. Sisi tunaiandaa timu kwa ujumla, lakini performance ni kitu kingine, kwa maana ya performance ya mtu mmoja mmoja. Mimi nafikiri huyu ni binadamu na ni sawa na binadamu wengine, yani kuna ups and down, yani kuna wakati anaweza akawa yuko vizuri, kuna wakati akawa inawezekana ametumika sana, la anahitaji mapumziko au vyovyote vile, lakini naamini ni mchezaji ambaye tunamtegemea, lakini tunawategemea wachezaji wetu. Kama ulivyosema alikuwa anasaidia sana kutupa matokeo mazuri kwa maana ya ushindi, lakini hivi siku za karibuni, lakini pia nafikiri hapo katikati alikuwa na majeruhi ambayo yalimfanya asiwe kwenye performance yake. Tuombe sasa Mungu kwa mechi hizi zinazofuata tuone namna gani anarudi kwenye kiwango chake na kuisaidia timu kupata matokeo.